Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Maanake kuwa Qatar wanaenda kukaa kwenye meza, kwa kauli ya Marco Rubio, kuwa Qatar wanaenda kukaa kwenye meza na Marekani wanajadili kuhusu kuongeza ulinzi. Yaani Qatar alitakiwa amuulize Marekani kitu kimoja tu, kuwa unanipa au tunafanya makubaliano ya ulinzi dhidi ya nani? Unanilinda dhidi ya nani? Yaani nani ambaye unanilinda dhidi yake? Kwa sababu huu ugonjwa pia upo kule Ulaya. Wakati washirika huo hulalamika kuwa tuko kwenye tishio la kushambuliwa na nani? Na Urusi. Lakini mbona Urusi hajashambulia nchi yoyote ya magharibi ambayo hayuko na ugomvi nayo, hayuko na, mbona hajashambulia? Sasa kwa miaka zaidi ya 80 Ulaya wameishi katika tishio ambalo sio halisi. Urusi hakuna sehemu alikuwa anachota pesa kuliko EU still mpaka leo, kwa sababu ni nchi zenye fedha, ni nchi ambazo zina uhitaji mkubwa mno wa nishati, na mwenye nishati ni Urusi. Urusi kajenga pipeline nyingi sana zinazokwenda Ulaya, zinazopitia Uturuki, zinazopitia sijui Kazakhstani, zinazopitia sijui Ukraine, zinazopitia wapi, nyingi zimeelekea Ulaya. Vipi mtu anaweza kwenda kukata mkono unaomlisha? Au mtu vipi anaweza kwenda kukata tawi ambalo yeye amepanda juu yake? Maanake anatarajia nini? Aanguke, aumie. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiingia akilini, lakini kwa sababu hawa watawala wa Ulaya na wenyewe wamepachikwa vichipu kwenye vichwa vyao, kila wanaloambiwa hawatathmini kwa kile wanachokiona, wanakurupuka tu kwa yes, Urusi tishio. Tishio kwa nani? Urusi ameweka Nord Stream 1 ya Ujerumani miaka, kajenga Nord Stream 2 ambayo ndio alikuwa anategemea afanye biashara kubwa kama sio Trump kuihujumu wakati wa awamu yake ya kwanza, lakini ikaja ikazinduliwa ikalipuliwa juzi juzi hapa wakati wa Joe Biden na mambo mengine. Kwa hiyo kwa nini awekeze fedha zote hizi kwa ajili ya kuja kuharibu hapo baadaye? Kwa hiyo ukiangalia kinadharia, Urusi hakuwa na mpango kabisa wa kusema kuwa anataka kuinvade. Nataka ni invade, mimi nataka kutengeneza nchi yangu iwe nzuri na nyinyi mnaniletea fedha, nije ni invade kule nivuruge mpaka uchumi wangu au nifanye nini? Ni kitu ambacho hakiingilia akilini. Sasa kama Qatar angekuwa smart, kwanza anapaswa amuulize Marekani, unanipa ulinzi au unanipa usalama unaotaka nijilinde, ninunue silaha zako za mabilioni ya dola dhidi ya nani? Kama Marekani atamjibu Qatar kuwa nakupa ulinzi dhidi ya Israeli, Israeli ni mtoto wa nani? Maanake kuwa Marekani we uko chini ya Israeli, kuwa Israeli anaweza kupanga lolote na we ukashindwa kuna nini? Kama we unaweza kumcontrol Israeli, kwa nini Israeli anishambulie mimi wakati we ni mshirika wangu? Kwa nini Israeli anishambulie? Kwa nini we unaamua tu kuwa uko staki? Yaani Israeli anaweza kushambulia Ujerumani, Israeli anaweza kutoka kaenda kaishambulia Uingereza kwa sababu ni washirika wako. Kama hawezi kuwashambulia Uingereza, kwa nini atushambulie sisi wakati sisi ni washirika wako? Maana yake kuwa wewe sio mshirika wetu, wewe ni mtu ambaye unatafuta maslahi yetu. Sasa hilo ndio Qatar watakiwa walione, lakini wamepata shambulizi, wamepata aibu, wameitisha mkutano kwa magharama, wanaenda kutoa mabilioni ya fedha kwa ajili ya Marekani katika mkataba mpya ambao haueleweki. Mkataba wao wanajilinda dhidi ya nani? Kwa hiyo Qatar wanaingia. Sasa kichefuchefu katika hili ndio kile nilikizungumza, OIC wasingekutana. Wasingekutana kwa sababu wanasema nadharia inasema kuwa si kila jambo unaweza kujibu. Yaani kuna watu wanaweza wakakujadili, wakakusema, wakakufanyia nini, halafu katika yale wanayoyasema huenda hayana ukweli kabisa, na wewe unathibitisha kabisa hii story ni ya kutunga, haina uhalisia, haina chochote, lakini kuijibu kwangu huenda ikaleta nadharia tofauti au watu wakaipokea tofauti. Kwa hiyo unapima kati ya kujibu na kukaa kimya, kipi kinaweza ikanijengea heshima? Kama utaamini kuwa kukaa kwangu kimya kutanipa heshima zaidi, ni bora ukae kimya au utulie kabisa, usiene, kwa sababu binadamu wameumbwa katika ile kitu unasema, binadamu ni viumbe wa kukosoa, na binadamu wote wanasema kuwa ukiondoa wazazi basi watu wengine wamemwekea kiwango binadamu cha mafanikio. Yaani wamekuwekea kiwango cha mafanikio. Kuna mafanikio kiwango fulani tumekuwekea. Sasa ukianza kuvuka ule mstari wa kwenda juu unakuwa threat kwetu. Kwa hiyo tunaanza sasa kukujadili kwa njia nyingi. Unaweza kushangaa mtu ambaye alikusapoti kuanzia mwanzo Wewe unaanza kukua na mnakwenda kwenye njia moja, lakini kadri unavyokuwa unamjengea hofu yeye kuwa mbona wewe unakuwa peke yako, unashangaa tayari yeye ndio anaanza tena kukuvuta miguu yako usisogee mbele kwenda. Hiyo sio kusema kuwa eti kitu hiyo inakamilisha ubinadamu. Huo ni ukamilifu wa ubinadamu. Yani kama kusingekuwa na haya, basi ule ubinadamu ungekuwa haujakamilika, lakini huu ni ubinadamu. So imekaa hivyo kinadharia tu kwa watu wanaweza wakakujadili, watu wanaweza wakazungumza kitu chochote ambacho hata hukufanya au umefanya, mwisho ukaamua tu ukae kimya wala usijibu. Ila kama kuna sehemu ya kutoa ufafanuzi unapaswa sasa utoe ufafanuzi na vingine. Kuna kitu kimoja siku moja, na mara hii ndio naizungumza kwa mara ya kwanza, japo nimeona siku nyingi. Kuna siku moja nimeingia kwenye mtandao wa Jamii Forum, umefungiwa hivi sasa na serikali nadhani kwa siku 90. Ukifunguliwa unaweza ukajaribu nayo kuja kuingia siku moja ukaona. Alafu nenda kaandike, wewe andika IBRAHIM RAHBY, alafu angalia ule mjadala. Kuna mjadala nimejadiliwa mara nyingi, lakini angalia kuna mjadala mmoja ambao umekuwa kwenye Jamii Forum ambao kuna mtu aliuanzisha. Sasa yule mtu aliuanzisha, mimi nimekuja kusoma ule mjadala kwa sababu mimi si mtumiaji sana wa mitandao ya, yani huwa naingia mara chache yani. Kwa hiyo nimekuja kuiona ile taarifa muda mrefu sana umekwenda. Nikakuta watu walikuwa wakinijadili kwenye huo mtandao, na aliyeanzisha ile mada in reality yule mtu hanijui kabisa. Yani na anawezekana kuwa ananiona kwenye TV tu na kunisikia, na sidhani hata kama kaishawahi kukutana na mimi hata hivi kunijua, hanijui. Kwa sababu aliandika maelezo kuhusu mimi kiuhalisia hayana uhalisi kabisa. Ni vitu ambavyo havipo kabisa kwangu. Na nadharia moja inasema kuwa unapomjibu mtu kwa kumshambulia, ima umshambulie labda kasoro yake ya maumbile, ushambulie labda rangi yake, asili yake, dini yake, yani ile inasema ile personal attack, yani personal attack yoyote ukimshambulia mtu basi fahamu kuwa amekuzidi, yani umeshindwa kujibu hoja. Yani mtu unayemjibu kwa hoja, wewe ni mtu unajielewa, lakini ukianza kushambulia chochote katika hicho, ima familia yake, ndugu zake, ukoo wake, asili yake, dini yake, wewe huna hoja, umeishiwa hoja. Huyu mtu alianza kunishambulia mimi kuanzia dini yangu, yani neno lake la kwanza dini yangu, akaanza kunishambulia kuhusu dini yangu, alafu akaanza kutoa maelezo mengine kuhusu huyu mwajiriwa wa serikali anafundisha chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim cha diplomasia pale, anatumia kodi za serikali vibaya, mafuta ya serikali, sijui gari za serikali, anapotosha watu kwenye TV, anafanya nini. Mimi mwenyewe nikastuka nikasema, kumbe mimi nimeajiriwa serikalini, alafu inawezekana mshahara wangu unaingia labda hata siuoni, sijui, labda niende nikaulize kule hazina, labda jina langu lipo, mimi mwenyewe sijui. Maana sijui taarifa kazitoa wapi, sijawahi kuajiriwa serikalini wala sijawahi kuwa mwalimu wa chuo hicho cha diplomasia, japo nimeisha kufundisha wanafunzi wengi wanaosoma chuo cha diplomasia kama binafsi ambao wamekuwa wakija kwangu kusoma ni wengi, lakini pia nina mawasiliano ya karibu na hata na walimu wa chuo hicho ambacho huwa tunabadilishana mawazo ya hapa na pale kadhaa, lakini sikuwahi kuhudumu kuwa hapa. Sasa yani huyu ni mtu ambaye ananijadili hali ya kuwa hanijui kabisa. Sasa fikiria watu ambao mimi hawanijui, ambao wamekuta lile andiko pale, wakaanza kulisoma kuhusu Rahby, wataeleza vile vile Rahby anafundisha pale, Rahby ameajiriwa huku, Rahby anapotosha huku. So nililisoma, lakini nikasema ngoja niangalie labda kama kuna comment. Nikaona majibizano ya watu waliokuwa wanajibu kwa fact, wengine wakakerwa na yeye attack ya personal ile ya dini, lakini wengine wakawa wanamuelezea kwa fact, anasema kwa nini usimjibu kwa hoja? Kwa sababu yeye anatoa hoja, wewe umekuja kumshambulia yeye na imani yake. Huu unatoa mfano mmoja ni kuwa binadamu walivyo, kuwa ili wakamilishe binadamu wao ni lazima wafanye haya. Kwa hiyo si lazima tujibu kila kitu. Narudi kwenye hoja yangu kuwa OIC hawakupaswa kushiriki kwenye mkutano wa Qatar. OIC hawakupaswa, ni wameburutwa kwenye mkutano ambao hauwahusu, kwa sababu Qatar na nchi za washirika wa GCC ndio washirika wa Marekani. Haya yalikuwa ni masuala yao binafsi, kwa sababu wao ndio wanaofadhili haya yote yanatokea. Msiba ulikuwa wa kwao, ulikuwa hauhusu OIC. Kama wangewakusanya GCC na hata Arab League walikuwa wanapaswa wasishiriki kwenye huu mkutano, kwa sababu Arab League kuna matatizo mengi yanatokea. Kule Chad kuna vurugu zinaendelea, kule Djibouti kuna matatizo, Somalia kuna matatizo, Sudani kuna matatizo. Hawa wote ni wanachama wa Arab League. Je, Arab League imechukua hatua gani dhidi ya hizi nchi ambazo tunaziona ziko hivi? Lakini unaona kuwa Arab League hawakuchukua hatua zozote katika hizi nchi. Kwa nini Arab League iwe na sauti kubwa? Arab League ilazimisha Arab League iende kuwa kwa sababu tunataka Qatar, Qatar, Qatar. Why Qatar, Qatar, Qatar? Kwa nini? Kwa sababu Qatar ni nani?
Qatar amalize matatizo yake mwenyewe. Sasa leo Qatar anawakalisha kwenye mkutano wa Arab League na OIC, mnalazimishwa mtoe matamko. Mnamaliza kutoa matamko, Marco Rubio anatua Doha, wanasaini makubaliano makubwa ya Qatar ya kuingiza fedha Marekani kwa ajili ya ulinzi dhidi ya nani? Dhidi ya Marekani, dhidi ya Israel. Yani Marekani analipia ulinzi wake yeye mwenyewe wa kuto kumshambulia Qatar, kwa sababu Marekani ni Israel, Israel ni Marekani. Sasa Qatar analipia yani naweza kusema Qatar analipia ulinzi wa mlinzi wake. Yani unamlipa mlinzi yani asikuibie. Yani mlinzi akulinde na bado una yani sijui nizungumze vipi. Yani mlinzi anakulinda katika mshahara unaomlipa wa kulinda, halafu hapo hapo unamlipa yeye asikuibie. Yani maana mimi nakulinda kwa watu wengine wasikuibie, lakini mimi mwenyewe naweza nikaamua kukuibia, utafanya nini? Kwa hiyo na mimi unilipe ili nisikuibie. Ndio ilivyo. Kwa sababu Marekani Israeli, unamlipaje Marekani kwa ajili ya ulinzi wa Qatar ambaye Qatar unamlinda dhidi ya nani? Dhidi ya Marekani. Marekani ndio Israeli, Israeli ndio Marekani. Sasa Qatar anakuja kulipa nini walichokalia OIC? Nini wamekaa Arab League wanafanya nini? So unaona haya, na nilisema wasikutane, na ndio maana nilisema wasikutane kwa sababu hebu chukulia kauli ambayo imetolewa na Spain leo. Mfano Hispania jana walisema Spain cancel 825 million Israel rocket deal over Gaza. Hispania imevunja biashara na Israeli ya rocket ambazo zilikuwa na thamani ya dola milioni 825. Hispania hawakuhusika kwenye Arab League wala hawapo kwenye Arab League wala hawasio wanachama wa OIC wala hawahusiani na hao Arabu wala hawana ujirani na Gaza wala hawana mpaka na Gaza wala hawana lolote wala hawajaguswa wala Hispania hayuko kwenye threat yote ya Marekani wala hayuko kwenye tishio lolote la kushambuliwa na Israel wala hayuko kakata biashara na Israeli. Hawa walio wako kwenye tishio, wako kwenye ustaarabu ambao wanasema umehujumiwa, wako kwenye kila kitu. Ni nani ambaye ametangaza kukata uhusiano na Israeli au kukata uhusiano na Marekani ambao wanafahamu kabisa ni wale wale? Kwa hiyo ni hawa hawa ambao wanatuchosha sisi katika mambo yale yale ambao wanayarudia kila siku. Ndio maana nazungumza kuwa OIC hawakupaswa kushiriki, Arab League hawakupaswa kushiriki. Jamani, nimetaka kulizungumza hili kuonyesha ziara ya Rubio, nataka kuonyesha mpango mpya wa Marekani wa kusaini makubaliano na Qatar na kuonyesha kuwa Arab League walikaa is useless, hamna lolote walikuwa wanalifanya.
Rahby Digital, haki na ukweli.